Akina nani? Hapa inakaa vizuri, tunaonana. Na wakati umefika wa kujiuliza ndani ya moyo wako, wewe ni nani? Waimbaji wameimba wimbo, ni nani kama Mungu? Nani? Adamu umejificha eh? Wapi? Maswali yanaulizwa, lakini tumeimba wimbo wetu. Umwendo gani? Wapi? Nyumbani. Hivi kweli unafahamu kwamba wewe ni nani nyumbani mwako? Unajua umefika wakati hata mzee wa kanisa au shemasi au mhazini hafahamu kwamba yeye ni nani. Wainjilisti simameni wote, wainjilisti simame. Mwinjilisti director, hebu angalie sasa wainjilisti wamulikie na kamera, maana wainjilisti wanaojitambua kwamba, ndio maana nikasema yawezekana upo ndani ya kanisa hili haufahamu kwamba wewe ni nani. Ndio maana nimeita wainjilisti wasimame, na hatimaye watu wamekaa chini kwa sababu hawafahamu wao ni akina nani. Kae. Umefahamu sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Hivi kweli mtu mmoja mzee wa kanisa akaenda kwenye daftari la Nzengo, mtu mmoja alitoa mfano na mimi nautumia leo. Akafika, nikafika mimi, wewe ndio nani, katibu wa nini? Wa Nzengo. Unachukua daftari wewe na kuchangisha nini? Mchango. Alafu mimi kijana wa Nzengo nikafika hapo. Nikalichukua daftari lile umelisahau kwa ghafla. Nikalichukua nikaanza kupitia, Sipora Matondo, yeye ni michango mitatu, Isaac sita hajatoa. Halafu mwenyekiti akaja akaniuliza swali, kwa nini umeshika hili daftari? Wewe ni nani? Unashika daftari hili kama nani? Ungejibuje? Ungejibuje? Maana daftari lilipaswa lishikwe na nani? Katibu. Wewe unashika daftari kama nani? Wewe umeshika hiyo Biblia kama nani? Hujui wewe ni nani. Mchana leo twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 fungu lile la 8. Matendo ya Mitume 22 fungu la 8, Biblia inakutana na swali moja hapo. Tunaulizana maswali haya, wewe ni nani? Hatufahamu. Sikia Biblia tunayoenda kuisoma, Matendo 22 fungu la 8.
Fungu la 8 neno la Bwana linasema, nikajibu, wewe u nani Bwana?
Nikajibu, wewe unani Bwana? Huyu ni Sauli. Huyu ni Sauli ambaye alikuwa anatoka na kusafiri. Alipokuwa akisafiri, sasa bahati nzuri akakutana na huyu mtu akamuuliza. Akamuuliza swali, anza mstari wa 7, twende.
Nikaanguka nchi,
Nikaanguka nchi,
nikasikia sauti ikiniambia,
nikasikia sauti ikiniambiaje?
Sauli, Sauli,
Wewe Sauli. Maana jina lake aliitwa Sauli, lakini hakufahamu kwamba yeye ni nani. Yawezekana jina lako ni Yohana, lakini haufahamu wewe ni nani. Yawezekana mimi ni Musa, lakini sifahamu kwamba mimi ni nani. Sauli, Sauli,
mbona unaniudhi?
Wewe Sauli, mbona unaniuzi kiasi hiki?
Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Ukajibuje Sauli? Wewe u nani Bwana? Kwa nini unauliza swali hili kwamba ninakuuzi? Wewe ni nani?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi.
Akakwambiaje? Mtazame jirani yako, mwambie wewe ni nani? Hivi unajitambua kwamba wewe ni nani? Tizo kanuni ya Waadventista, unaulizaje hivyo? Ukiulizwa jibu haleluya. Yaani ukiwahiwa kuuliza ulijibu wewe ni nani? Sasa kwa jina naitwa Mwinjilisti Musa Matondo au Musa Emmanuel Matondo, hilo ndio jina langu. Umeona sasa kanuni yako mwenyekiti? Hey.
Mimi ndio jina langu hilo. Wewe je ni nani? Unajifahamu wewe ni nani?
Yawezekana ni fundi mitambo nakubali sawa, lakini haufahamu kwamba wewe ni nani. Unajua Sauli alipokutana na Yesu, alipoulizwa maswali, alafu Yesu naye akaanza kumuuliza swali moja. Yaani anajitambulisha Yesu kwamba mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe Sauli, wewe Yohana, wewe Musa, wewe fulani, wewe Mage, wewe mshiriki wa kama, wewe mshiriki wa Mwenda Kulima, unaulizwa swali hili, wewe, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye.
Utambulisho, usikie utambulisho wa Yesu. Mimi ni Yesu Mnazareti mwe mnamalizia sasa. Tuko pamoja hapa au?
Mimi ni Yesu na sio mimi. Yaani Biblia inasema mimi ni Yesu Mnazareti ambaye
Unaniuzi wewe.
Kwa hiyo mimi namuuzi nani?
Yes.
Hivi unafahamu kwamba wewe unamuuzi Yesu?
Sauli aliulizwa swali. Yawezekana na wewe umeulizwa hilo swali. Upo kwenye kiti cha kwaya, sauti ya pili, ya kwanza na ya nne na ya saba, lakini unaimba vizuri, lakini
swali haufahamu kwamba wewe ni nani.
Unaona hilo swali?
Yaani tunatembea, tunaenda huku na huku, watoto Natembea huku na huku lakini sifahamu.
tulieni.
Yaani huko tu. Lakini ukutana kajamaa kana hivi, wewe ni nani unatembea hivyo? Mimi.
Unaanza mimi ni nani?
Yaani hujui wewe ni nani na unajiuliza mimi ni
nani? Siko hivyo. Hivi wewe unatembea hapa kwenye hii hoteli, wewe ni nani?
Mimi ni nani? Yaani